Fahamu jinsi ya kubahatisha jambo au mchezo kwa kutumia namba zako za bahati kwa hisani kubwa ya Dr. Shafii the Don. Mimi naitwa AnaniasEdiga. Siku moja, kuna jamaa wa kwabuza kwa Mpalange. Alicheza mchezo wa bahati nasibu bwana. Kilichompata siri yake. Ilikuwa mara nyingi akicheza na kula. Siku hiyo bwana, watoto wa mjini wanasema zari halikuwa upande wake. Basi kila akicheza analiwa. Yani kila akijitahidi analiwa. Mara pesa zote zikamwishia na mchezo unaendelea kufurukuta damuni. Akawa naamini akipata pesa zingine za kucheza basi game litapinduka awamu hii. Sasa tafanyaje? Kufanya fujo hawezi maskini. Pesa zote zimeliwa. Wa kumkopa hana. Alichanganyikiwa balaa. Ikabidi achezeshe raba zake za Nike. Zikaliwa. Pensi ikaliwa. Na shati pia. Jamaa kazidi kuchanganyikiwa. Akajisemea, nifanye nini sasa? Nikwapue pesa zote nikimbie nazo? Hapana. Niende polisi? Kesi nyingine hii. Ilibidi afikirie namna nyingine. Baada ya kujifikiria sana akaamua auze vitu vyote vya ndani kuanzia kisabufa chake kinachowasumbuaga majirani kwa mdundo mkali. Ndoo za maji, jiko la mkaa maana hakuwa na la gesi. Kigodoro chake kilichoka hiko lakini wahuni walisepa nacho. Mara akaona haitoshi. Kaamua kuweka rehani mpaka shamba la ukoo huko Kimbiji. Hola. Bahati yake hakuwa na mke wala watoto. Oh, angewaweka rehani huyu. Mwishowe akawa analia kama lofa yani. Na sauti lake la besi basi ungemsikia ungechekaje? Nakwambia mbavu zako zingepasuka zote paso paso kwa kicheko. Imagine, mtu amebaki na bukta ya ndani panapana, kichwani kanyoa kiduku. Shati hana, yupo kifua wazi na chini peku. Halafu ana matege. Analia huku ameshika mikono kichwani kama amefiwa. Michezo hii ya bahati nasibu noma. Hasa ukiliwa, ila ukimpatia muhindi kwenye kubeti unavimba babu. Anyways, ibaki tukusema. Sikushauri hata kidogo kucheza michezo ya bahati nasibu na hasa kubeti. Madhara yake ni makubwa. Ila kwa wale ving'ang'anizi, Dr. Shafii the Don anakuambia, kuna formula tu ambayo ukizingatia utaweza shinda kila mara. Ukiwa na lolote lile, hasa ufafanuzi wa swala hili, usitupigie sisi. Mpigie Dr. Shafii the Don mwenyewe kupitia namba yake. Anza na alama kujumlisha 255 69 200 7575. Au mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Sasa basi, Dr. Shafii the Don anasema, kinachotakiwa ni kufahamu bahati ya herufi ya jina lako au kuifahamu nyota yako. Anasema ukijua nyota yako ni rahisi zaidi kubahatisha. Ili kujua nyota yako, unachotakiwa kujua ni tarehe yako ya kuzaliwa na namba yako ya bahati. Kwa mfano, kwa ambao wamezaliwa tarehe 21 March mpaka tarehe 21 April, nyota zao ni punda na namba zao za bahati ni 1, 10, 19 na 28. Ikiwa nyota yako ni punda, basi mchezo unaocheza kama unahitaji namba 3, cha kufanya ni kuzivunja namba zako za bahati mpaka upate namba 3, ambazo ukizijumlisha unapata namba yako ya bahati. Kwa mfano mwenye namba ya bahati 1, 10, 19 na 28. Unaweza chagua namba 244, yani 2 jumlisha 4 jumlisha 4 unapata 10. Hapo namba yako ya bahati kinyota ni 10, ila kimchezo unaocheza ni 244. Pia unaweza kuzigeuza kulingana na mchezo unaocheza. Mfano 442 au 424 au 991, yani 9 jumlisha 9 jumlisha 1 sawa na 19. Hii ukigeuza geuza unapata 991, 919 au 199. Umenisoma mpaka hapo bangosha.
Kwa ambao wamezaliwa tarehe 22 April mpaka tarehe 21 Mei. Nyota yao ni ng'ombe na namba zao za bahati ni 2, 11 na 29. Na utaratibu wa kucheza ni kama vile ambavyo nimeeleza katika kundi la kwanza. Nyota ya mapacha ni kwa ambao wamezaliwa tarehe 22 Mei mpaka tarehe 21 Juni. Namba zao za bahati ni 3, 12 na 30. Nyota ya kaa, tarehe zao za kuzaliwa ni tarehe 22 Juni mpaka tarehe 22 Julai. Namba zao za bahati ni 4, 13, 22 na 31. Nyota ya Simba, tarehe zao za kuzaliwa ni 23 Julai mpaka 21 Agosti. Na namba zao za bahati ni 5, 14 na 23. Nyota ya mashuke, tarehe zao za kuzaliwa ni 22 Agosti mpaka 22 Septemba. Na namba zao za bahati ni 6, 15 na 24. Nyota ya mizani ni kwa ambao wamezaliwa tarehe 23 Septemba mpaka 21 Oktoba. Namba zao za bahati ni 7, 16 na 25. Wenye nyota ya nge ni kwa ambao wamezaliwa tarehe 22 Oktoba mpaka tarehe 21 Novemba. Na namba zao za bahati ni 8, 17 na 26. Nyota ya mshale ni kwa ambao wamezaliwa tarehe 22 Novemba mpaka 21 Desemba. Na namba zao za bahati ni 9, 18 na 27. Nyota ya mbuzi ni kwa ambao wamezaliwa tarehe 22 Desemba mpaka 19 Januari. Namba zao za bahati ni 10, 19 na 28. Nyota ya ndoo ni kwa ambao wamezaliwa tarehe 20 Januari mpaka 18 Februari. Namba zao za bahati ni 11 na 20. Kwa nyota ya samaki ni ambao wamezaliwa tarehe 19 Februari mpaka 20 Machi. Namba zao za bahati ni 12, 21 na 30. Dr. Shafii The Don anasema, hizi namba hazikwepeshi, na kwa mfano namba yako ya bahati ni 1, basi kama una shida na pesa kwa mtu, we muombe tu buku 9, ni nadra sana akikupa hiyo hiyo buku 9, atakupa buku 10. Na pia ukimuomba buku 10 ni rahisi kukupatia. Lakini pia ukitoa sadaka au zawadi, toa kupitia namba yako ya bahati, utaona maajabu. Mfano toa 10,000, 100,000 na kadhalika. Majibu utayaona haraka zaidi na utaweza dhani ni kama uchawi. Hii ndiyo elimu dunia ise. Kwa mengi zaidi wewe mpigie tu Dr. Shafii The Don. Kupitia simu namba, anza na alama kujumlisha 255 69 20 07 575. Au mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi naitwa AnaniasEdiga.